Mambo bila shaka yanakwenda vizuri popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Karibu sana kwenye interview hii. Nipo na anaitwa Fredoo. Fredoo.
Yeah.
Hivi ni Fred kama ya kwangu au
Yeah, ni Fred kama ya kwako hii.
Frederick ama ni Fred tu?
Yeah. Mwanzo ilikuwa naitwa Frederick, lakini baadaye mimi nilikuwa sipendi urefu huo.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikakatisha nikawa naitwa Freddy.
Lakini kwenye vyeti ni Frederick.
Freddy.
Ni Freddy.
Yes, hii ilikuwa nimewahi mapema shule ya msingi tu, kwa hiyo iliwezekana kubadilisha.
Ah, okay. Kwa hata chat pia ibidi ikiwe Freddy.
Yes.
Freddy Mbunji.
Mbunji. Yeah.
Mtu wa wapi wewe? Ili jina jipya kabisa hili.
Mimi ni mtu wa Morogoro.
Ah, okay.
Sisi ni Wapogoro unajua.
Okay.
Tunatokea sehemu moja inaitwa Itete Njiwa. Ukifika njia kwenda Malinyi huko ndani ndani huko ndo wazee wangu mimi wametokea unajua.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So ukaongeza Fredoo.
Yeah, Fredoo.
Fredoo yenyewe ulipatia wapi?
Kuna kipindi wakati naanza masuala ya kutangaza tangaza, yani nilikuwa niko kwenye redio moja inaitwa Ulanga FM.
Yeah. Uko Morogoro.
Iko Morogoro Mahenge.
Okay.
Ni ya serikali. Sasa kuna watu wa BBC ambao wao walikuwa wako pale kwa ajili ya kufanya fanya misaada. Kukawa kuna mentor yuko pale anaitwa Halima Kasim Lema, ambaye ni moja kati ya wadada ambao wameshanipush sana mimi kufika hata nilipofika leo.
Okay.
Sasa nilikuwa najiita Mbunji Title kwa sababu nilikuwa nampenda Beka Title wakati huo sana.
Ah.
Yeah, nilikuwa napenda Beka Title na nini, kwa hiyo nikajiita Mbunji Title. Yeye hakupenda mimi nijiite Mbunji Title, kwa hiyo akaniambia jiite Fredoo, Fredoo Mbunji. Basi nikaichukua mpaka leo naitumia kama Fredoo Mbunji.
Ah.
Yeah.
Sawa. Wewe unajua voko lako kali, kwa hiyo inabidi ukiface hapo ndo tunakupata.
Ah, okay. Okay, sawa.
Tunapata ile voko lako radio.
Yeah.
So Fredoo ni mtangazaji wa radio kama mimi hapa, na amepatia umaarufu zaidi kupitia Ebony FM ya Iringa, ambako umekaa miaka mingapi Iringa?
Yeah. Ebony FM kuanzia 2015 mpaka 2000, almost miaka 4 hivi.
Uko Ebony kabla ya kuja East Africa Radio sasa hivi.
Yeah, niko Ebony FM.
So Fredoo utamsikia sana ama ushamsikia kupitia kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio akiwa pamoja na Dula pamoja na Lesa, sio?
Yeah. Lesa Seed, yeah.
Yeah, Lesa City. Mlikuja pamoja ama kila mmoja alikuja na Lesa?
Nafikiri mi nafikiri nilianza kuja kwa sababu mimi nilikuja mwezi Disemba, lakini nikaanza kwenda on air mwezi wa tatu au wa pili.
Okay.
Lesa pia anaona alishawahi kuja before, so alikuja round hii ilikuwa ndo fresh yani. Unajua kuna ile unakuja unajaribu afu naambia mnaenda kasikilizie, hebu kafanyie kazi kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Lesa yeye alianza, lakini mi ndo niliwahi kufika kuanza kuja ofisini. Lesa aliwahi kuja mapema lakini hakuanza kutangaza.
Oh, okay.
Yeah.
So ulianza Ulanga FM, alafu Ebony, then sasa hivi East Africa. Ama kuna nyingine hapa katikati?
Ibon nilienda baada ya kupitia vituo kadhaa.
Oh.
Nilianza Ulanga, na hapo Ulanga wakati huo tunajitolea mzee.
Okay.
Nilifika pale najitolea tolea na nini. Baadaye kuna mzee mmoja anaitwa Prim Sinkwela, alikuwa nafikiri chief executive wa NACTE.
Oh.
Ana radio yake moja inaitwa Best FM iko Ludewa, Njombe huko ndani ndani, yani mbali.
Yeah, naifahamu, shaenda kule mimi. Yeah.
So nimepita kule bwana, nilikuwa nafanya show ya mchana pale.
Ushapita kule kumbe?
Kwa nikachukuliwa nikaenda huko na nini. Nikafanya kwa miezi michache kama 6 au 8. Sasa wale jamaa wanaitwa Uplands FM wako Njombe mjini wao.
Mm.
Wakaniona pia wakanichukua nikaja pale Njombe mjini. Imagine mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni 230,000 kwenye hiyo radio ya Ludewa sasa.
Yeah.
Kwa nikatoka Ludewa kuja Njombe, jamaa wakanipenda nifanye nao kazi. Lakini cha ajabu ikawa jamaa wananiambia basi tutakulipa kama 170,000 hapa. Sasa mimi nikafikiria nikaona Ludewa kwanza umefika mzee ni mbali.
Mbali, mbali kweli kweli.
Mbali, yani ni mbali sana.
Yeah.
Kwa nikaona kwa sababu nataka platform na nini, alafu Njombe town hapa wanapita watu wengi na nini na dream ya kufika sehemu fulani, nikakubali kuchukua hiyo pesa. So nikawa nimefanya kazi na watu wa Uplands FM, na yenyewe sikufanya kwa muda mrefu, nafikiri kwa kama mwaka mmoja tu. Ebony FM wakanisikia, unajua wana show zao zile mitikisiko, wanapita kwenda Songea na nini, wakavutiwa na mimi, nikaenda kufanya interview, na interview yangu ilikuwa ya maajabu kwa sababu niliongea na msimamizi wa vipindi wangu kwamba bwana, nilimchana ukweli kwamba bwana, mimi nimeitwa kwenye interview Ebony, naenda kujaribu game.
Yeah. Yeah.
Akaniambia poa, wewe nenda, mimi nitaongea na boss, nitamwambia wewe unaumwa.
Mhm.
Nikaenda, lakini baada ya kufika Ebony kuna bro anaitwa Edo pale, Edo Bashiri.
Yeah.
So walivyonipokea, utaratibu wao hawapokei demo kwamba tutengenezee demo alafu tutakusikiliza tukuite.
Mm.
Wanataka live.
Kwa nimefika pale nikaambiwa unaweza kufanya stories za bongo, nikaambia stories za nje, nikaambia naweza kufanya pia. Tuandalie stories za nje tatu, stories za bongo tatu. So nikawapigia washikaji zangu simu, wasanii ambao nafahamiana nao, nikawatumia maswali, wakanitumia voice, nikawa nazo, nikaandaa faster stories za nje, nikacheki mbili tatu, nikawa niko nazo. Wakanambia sasa show inaanza leo saa 7 hii, inabidi uingie on air. Alafu kule nimeaga, jamaa amemwambia bosi kwa mimi naumwa au vipi. Sasa bosi wetu pia anaitwa Humphrey Milinga, ni mmoja kati ya majamaa ambao wanapenda kusikiliza Ebony FM radio sana, radio nyingi, mpinzani.
Eh. Oh yeah, kwa sababu ni kama wapinzani upande wa kule.
Show likawashwa, mimi nimeingia on air live, nikawa nachanika pale.
Eh.
Jamaa alishaniulizia, akaambiwa mimi naumwa.
Uh-huh.
Akawa ananisikia, ikabidi ampigie simu mshikaji, bana umeniambia Fredo anaumwa lakini namsikia sasa hivi on air hapa yuko na Edo Bashiri wanatangaza. Jamaa akasema basi hata mimi kanidanganya sijui chochote kuhusu hilo. Akasema okay basi sawa, tutajua kitakachoendelea. Jamaa akanipigia simu akaniambia mzee, huku boss kakusikia. Baada ya mimi kumaliza show, boss kakusikia.
Eh.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuombe Mungu hiyo interview yako hiyo itiki upate nafasi.
Huku kishanuka huku.
Kama huku kishanuka. Yaani ikitokea umebugi tu hapo mzee wangu basi usirudi, labda kama unarudi kuchukua vitu vyako tu au vipi?
Eh. Hata usihangaike kuja. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nafasi ikawa fresh, na bosi wa pia wa Ebony FM alikuwa anasikia akiwa yuko Dar.
Mm.
Unajua wao ni wamiliki wa Peacock Hotel.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo alikuwa anasikia akasema kijana nimempenda huyo aendelee kubaki. Basi nikabakia Ebony mpaka nilipokuja kupata nafasi ya kuja East Africa. So nimepita radio kama hivyo Ulanga, Ludewa ambao ni Best FM na Uplands FM na Ebony
Yeah. Uplands. Na Uplands by the way nishafika Njombe na wapinzani wenu walikuwa ni Kings.
Kings FM, yeah.
Mlikuwa mna tifuana kweli kweli.
Tumetifuana, jamaa walikuja vizuri. Unajua jamaa walikuwa wakati wanaanza wao walianza kishua yani.
Eh, sana.
Na tunasikia tupe bana Skywalker amekuja bana na watreni wana.
Ah. Eh, nilienda.
Kwa hiyo sisi tunakaa tunaona
Ndio kipindi hicho ulikuwepo pia.
Yeah, nilikuwepo pale. Kwa hiyo unaona dai bwana.
Ah. Wakati yuko Davy, King David, yeah.
King David. King David take the best wale wakina Robbie Dabia nao wakaja baadaye wakaingia kwa sababu alikuwa wakati huo Robbie yeye yuko Ebony na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni noma, ni wapinzani wetu. Sasa sisi unajua tulikuwa watoto fulani kama wa Kiswahili hivi.
Oh.
Ila tunanyosha sana onea. Sasa wale wenzetu walikuwa watoto fulani wanajiweka matawi, watoto fulani wa Kings FM wa Kishua na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunanyoshana kwenye mic.
Okay.
Of course sema tulikuwa tuna love japokuwa kulikuwa na upinzani mkubwa, ilifikia hatua mimi nafanya kazi ya Prince FM nikionekana napiga story na mtu wa Kings FM.
Eh. Mm.
Kuna baadhi ya viongozi wanakutengenezea mazingira ya kuonekana kwamba yani wewe unaweza una snitch kambi yani.
Kama una snitch hivi. Walikuwa wapendi yani.
Walikuwa wapendi, lakini si ni washikaji unakuta sasa mnajuana, mnaenda batani pamoja, mnafanya hivi na vile pamoja, mnashirikiana.
Yeah.
Kwa hiyo akikuta unaongea na mtu wa Kings, kwa nini unaongea naye yule? Which is haikuwa poa yani kwetu.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. So Ebony FM imekuwepo na utemi kwa muda mrefu sana pande hizo.
Yeah, sana.
Yeah. Yenyewe umesema umekaa miaka 5. I mean, kazi ilikuwaje pale Ebony?
Kazi ilikuwa poa.
Yeah.
Poa sana, ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana na mabro amenipokea kama Edo Bashiri, unajua yeye ndo king wa nyanda za juu kusini.
Mm. Mm. Kule pande zile wanamuelewa sana eh?
Mtaja Edo Bashiri wanataja kitu kingine kwenye game.
Yeah.
So mimi nipa changamoto wakati naanza pia kwamba kuna Edo Bashiri hapa bana, huyu jamaa mkali sana. Lakini nilipofika nikagundua kwamba yeye anafanya kitu kingine, mimi nafanya kitu kingine.
Mm.
Yaani yeye kuna namna yake ya utangazaji ambayo yuko nayo, mimi natakiwa nifanye kitu changu.
Yeah.
Kwa hiyo hatutoingiliana, lakini tunaweza kutengeneza mashabiki wake wanaweza kaja kwa kwangu pia na wangu akamshabikia yeye. Kwa hiyo ikawa poa, tumefanya.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya show moja?
Of course baadaye show niliachiwa mimi nikawa naifanya.
Ah, okay. Ya mchana hiyo.
Yeye alikuwa na mambo mengine, yeye show ya mchana, The Splash inaitwa, naikumbuka.
Hapo unapambana na XXL plan hivi East Africa inashika Iringa.
Bwana. Inashika Iringa 90.9.
Unapambana na Kiss pia, RFA, yani inabidi ukaze kweli kweli.
Sio mchezo, yani show ya mchana ukiona umeisimamisha na matangazo unayapata kwa nyanda za juu kusini, means kwamba umepambana.
Mm. Eh, umepambana eh?
Na of course mimi kwenye show yangu nilikuwa na matangazo makubwa yalikuwepo pale kwa sababu ya content ya show.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa sio kitu rahisi, tulikuwa tunapambana kwa namna kubwa sana kwa mkoani, na ndio maana Ebony bado ikaendelea kubakia ni sehemu ambayo ukitaja kwa nyanda za juu kusini
Okay. Mm.
unahitaji sehemu kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Okay. So, Fredo, watangazaji wengi sana wa mikoani, mimi wananichukulia kama kaka yao na wengi wanasema ni inspire.
Yeah.
Kwa hiyo tunazungumza vitu vingi.
Mi pia. Yeah.
Yes, wewe pia ulisema hivyo, au sio?
Yeah.
So huwa wananipa malalamiko yao, wananiambia, na moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo wanakutana nayo, and wewe pia ni mtu sahihi sana kuizungumzia kwa sababu umeipitia pia, ni pale ambapo wanapotaka kufanya interview, kwa sababu vipindi vya mchana ni lazima uongee na wasanii wakubwa ambao wengi wapo hapa Dar, na inabidi wapigie simu ama uwaambie kutumia voice note na vitu kama hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa nataka nikupe fursa wazungumzie, hebu tuambie challenge ikoje kuweza kulink na wasanii wa hapa Dar na kuweza kupata content.
Ah, hiyo ni sehemu ambayo nafikiri labda hiyo ni changamoto ambayo watangazaji wengi wa show za burudani mikoani, ninaweza nikasema, nikisema leo nitakuwa nawasemea pia, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa.
Yeah? Yeah. Yeah.
Mimi nitaiongelea kwa upande wangu wakati niko Ebony, na of course kote nilikopitia huko ni mikoani pia.
Okay. Yeah.
So nikianzia Ulanga, unakuja huku sijui Prince FM, wapi mpaka Ebony, kote nilikuwa napitia hizo changamoto za wasanii.
Yeah.
Kuna muda inakuwa ni shida sana kwa sababu watu wako Dar, alafu unahitaji kuwa na show ambayo inabidi isikilizwe, na unajua mwenyewe wasikilizaji wengi wanatamani uwe na kitu fulani unazungumza. Na kwa mikoani sasa unapofanya story ya msanii, kwa mfano bwana Skywalker kafanya 1 2 3, watu ni kukuamini wewe kama ni kweli ile story unaijua ni ngumu, yani kwamba yani wewe tunakaa wote Iringa au vipi, umeongea naye saa ngapi, unajuaje, usitetee uongo.
Yeah. Mpaka wasikie sauti, umeongea naye saa ngapi?
Kwa inabidi kuwa na sauti ya ushahidi hapa.
Yeah. Okay.
Bwana Country Boy ametoa albamu yake bwana, au mixtape yake hivi na hivi, Country asikike pale anaongea bwana, kweli na mixtape yangu ina ngoma 6 au 7.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto inakuja pale ambapo sasa wewe unamtafuta msanii bwana, na sauti nataka sauti yako uongelee mchongo. Muda mwingine unaamka na idea tu, labda umecheki story, labda Fat Joe amefanya hivi na hivi, unaona hii kibongo bongo, mimi nikilocalize hii napata story hapa.
Yeah.
Unamchallenge msanii, unamtumia swali, bwana niongelee huu mchongo huu na huu. Changamoto kubwa ni pamoja na kufanya vitu kwa wakati.
Mm.
Yaani hawafanyi vitu kwa wakati wasanii wengi unapowacheki hasa mtangazaji wa mkoani, hawafanyi vitu kwa wakati, alafu hata namna ya anaweza akakujibu kitu ambacho unakuta ni wewe uridhiki nacho, yani kwamba mbona kajibu hivi short sana, kwamba yani unajua hiyo video ilikopo mimi nilifanya tu ilikuwa hivi, nitoa milioni 2 tu, yani short kamaliza, lakini wewe ulimuuliza kitu ulitaka alete story ya video yake, watu wajue bana video yake changamoto gani zilipatikana au nini.
Yeah. Mm.
Na wakati mwingine tunazungumza mara nyingi swala la wasanii kutopokea simu, apokei simu, ajibu kwa wakati, alafu kuna ile hali kwamba wanakuwa nayo wao wakati ambao wa kumthamini mtangazaji wa mkoani ni wakati ambao anatoa project mpya.
Yeah. Uh-huh.
Yani akiwa na project mpya ni mwana nakupigia kabisa simu, Fredoo, Blood, tena nakuita Blood. Blood inakuaje bwana, kuna kazi yetu mpya imetoka bwana hapa, inabidi uipush sana iende hii kazi huko.
Yeah.
Lakini unapokuwa na maswali ya kumuuliza anakuwa mgumu sana kuyajibu hayo maswali kwa wakati.
Mm.
Lakini kitu ambacho wanakuwa wafahamu wao ni kwamba huwa anasaidia kwa boost wao wenyewe kwanza, watu kumzingatia zaidi, kwa sababu unajua mikoani watu wanavyosikiliza vipindi, wakigundua kwamba wewe ni mimi ni mtangazaji wa mkoani, wakati huo niko Ebony, kuna crowd yangu ninayo, yani na watu wangu wanaonisikiliza na kuniamini.
Mm. Eh.
Wakigundua kwamba Skywalker ni msanii, alafu kama kamdharau hivi Fredoo, wanakupunguza.
Wana mind kwa sababu kwao wewe kule ni hero.
Na yeah. Yes, alafu wewe umeleta kama masuala ya dharau, na wao wanajua ukiwa umeleta hivyo, kwa sababu hata kwenye interview tu watasikia kwamba kwa Sky tulimuona alivyokuwa akiongea, watu wanafuatilia, unajua.
Yeah. Wataanza kutext. Yeah. Mm-hmm. Hapo mbona kama majibu shortcut sana.
Alafu hapo mbona kajibu kama shortcut.
Yeah.
Na hii nakutana nayo bro, kwa sababu kuna kipindi mimi wasanii siwezi kuwataja majina, ila wanakuja mkoani Iringa.
Yeah. Uh-huh.
Anaweza akawa amekuja sio kwenye media tour, kaja kwenye show.
Mm.
Mara nyingi mikoani watu hawaendi kwa ajili ya media tour. Yaani sijaonaga msanii kajikamia kabisa kwamba naenda kwenye siendi kufanya show, ila na album yangu naenda kuitangaza mikoani.
Yeah.
Mara sijaiona hiyo.
Hapana. Yeah.
Ila kaja kule kwa sababu kuna mchongo. Kwa hiyo akija kule anaunganishia pia na interviews na nini. Kwa hiyo interview inaweza kawa iko kwanza ya kupromote show, lakini at the same time mtangazaji ukiwa na akili nyingi ukagusa masuala ya project zake mnazizungumzia.
Yes.
Unakuta mtu kaingia kwenye interview kama hivi tumekaa, ametoa simu. Yaani anapiga naye story, anakuwa na simu tu hivi.
Anakuwa anakujibu huku ana text, anawasiliana.
Sasa anashindwa kuconcentrate unachokisema. Mwisho wa siku unakuta anakuambia unasema wakati umeongea taratibu na umeeleweka na umerudia kitu.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto zinakuwa nyingi, ni pamoja na wasanii Sometimes baadhi yao wanakuwa na dharau dhidi ya watangazaji wa mikoani.
Yeah. Okay.
Yaani unakuta kwamba yani wana watu wao, Skywalker kinoji yes na kuwa active, fulani kinoji na kuwa active, fulani kinoji na kuwa active.
Mm.
Wako na watangazaji wao ambao wametengeneza wao, lakini show wanafanya mikoani.
Okay. Yeah.
Skywalker uko Dar hapa sasa hivi au vipi?
Mm.
Show anataka kafanye pale Iringa pale. Anakudharau mtu ambaye uko Iringa ambao unafanya promo pale na na wako wasanii ambao wamefeli kweli kwenye shows.
Kwa sababu ya kupuuzia hivyo vitu.
Puuzia vitu. Anaweza akaja akakataa interview labda, au akafanya interview ambayo ni mbaya na mtangazaji, watu hawajaipenda, watu hawaendi kwenye show baadaye. Na kweli show inakuwa kawaida, yani ya kawaida tu.
Mm.
Ni kitu ambacho wao wamekichukulia kitu cha kawaida, lakini sio kawaida kwa mikoani.
Yeah.
Kuwaheshimu watangazaji wa mikoani ni jambo la muhimu sana bro, yani sana sana. Japokuwa tunatofautiana uwezo, si watangazaji pia.
Mm.
Kuna muda unaweza ukamuuliza msanii swali likawa ni swali ambalo la kitoto labda, au uwezo wako wa kufikiri umekuwa kama mdogo na nini, lakini kila mtu ana uwezo wake.
Na hiyo inapelekea wanahisi kwamba wote mko hivyo.
Watu wanawajumlisha sasa kwamba wote mko hivi.
Eh.
So kinachosaidia wengine wanakuta labda ulikuwa ni washikaji, wakati huo niko kule mkoani nakuja sana Dar. Kwa kuna washikaji ambao ni wasanii, washikaji anakutana na huyu anakutanisha na huyu, bwana Young Dee, unamjua huyu nani?
Mm.
Ah, Jux, unamjua huyu fulani? Ah, yuko wapi kwa Iringa? Ah, huyu mshikaji wetu na nini. Kwa hiyo unakuta inakusaidia ile, kuna muda ule uwana tu akiweka hivi, ah bwana anafanya show na Fredo, haina noma, huyu mshikaji ujue. Inaenda. Sasa najiuliza kwa yule ambaye wa Best FM kule, mshikaji mmoja ambaye anapiga simu inakuwaje?
Wa Best FM vipi huko? Eh.
Umeona bwana, hizo ni changamoto ambazo kwa mkoani zinakuwa nyingi. Na kwa mkoani 90% ya watangazaji wa show za burudani ndio wanaoandaa show, unajua,
Eh. Mm. Ah, za oh.
za performances hizi ambazo wasanii wanakuja kufanya.
Okay.
Yes, ndo waandaaji yani.
Kwa mfano wewe umeandaa sana huko.
Nimeandaa sana tangu Njombe.
Eh?
Ludewa yenyewe mimi nafikiri ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumpeleka. Tulifanya show na Matonya.
Okay.
Tukafanya show pia na ilikuwa miaka hiyo Suma Mnazaleti ana ngoma lake moja hivi kali. Tukafanya Baisa pia ni moja kati ya wasanii ambao anapendwa sana mikoani kwa sababu anapofika kwenye mkoa wote Baisa anaishi maisha ya hao watu.
Mkamdondosha. Eh. Okay.
Juma Nature pia nimeona kwa mkoani anapendwa kwa sababu yeye pia akifika katika huo mkoa anaishi maisha ya hao watu. Unajua hii tabia ya wasanii kujifungia ndani yani.
Mm.
Kuna wanaofanya mpaka mkoani. Kaenda kwenye show, promoter usikute labda ametoa nauli ya kwenda private, wanatakaga tena.
Okay.
Katoa nauli ya kwenda, mafuta ya gari amejaza, amelipia hoteli, amefanya matangazo. Mtu anafika huko hotelini, kuna muda wa interview, kuna muda wa kufanya PA. Unajua mkoani bila PA huwezi kupiga deal.
Lazima upite yani wakuone.
Lazima upite na gari, mtu uko juu watu wamuone, kwa sababu washapigwa sana watu hela zao.
Yeah. Kumbe analetwa Baisa feki.
Baisa fake, Baisa kavaa kapelo, lazima wadhibitishe.
Yeah. Kwa hiyo lazima wathibitishe. Yeah man.
Lakini unakuta wao, mimi bwana, hadhi yangu mimi sio ya kwenda kwenye PA.
Kupiga PA. Lakini sasa hiyo ni kwa advantage yake mwenyewe tena, afu anazingua.
Yeah. Mimi nimeandaa sana na historia na hizi show nilizoziandaa.
Ah.
Yeah, kwa mfano mtu kama Darasa, Darasa ni mtu ambaye mimi kwanza Darasa yule ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema ana mchango mkubwa sana mimi kupambana.
Mm.
Yaani mimi kwamba yani hamna kukata tamaa, yeye amenisaidia kwa sababu tuliwahi kuandaa show 2014 hivi Njombe.
Mhm.
Niliandaa show ya kwanza na hizo business.
Mm.
Tuliita usiku wa kidawa. Wakati ule hizo ana kidawa isio poa.
Ametoa ile kidawa na sha. Eh.
Kwa hiyo tuliandaa hiyo show na kwa mikoani viingilio wakati ule kwa Njombe ilikuwa yani show sana ya msanii wa Bongo Flava ilikuwa ni shilingi 5,000 mpaka 4,000.
Mhm.
Show ya bendi inakuwa shilingi 7,000. Ambao hapo Christian Bella sasa na chama lake wakiingia ni noma.
Yeah.
Lakini mimi show yangu na hizo business nilifanya shilingi 7,000. Ndo mtu wa kwanza kugeuza game kwa wasanii wa Bongo Flava kuweka kiingilio kubwa nilikuwa ni mimi 2014 na hizo business nakumbuka niliweka shilingi 7,000.
Mm. Mm.
Na mapromota mpaka watu wa ofisini kwangu, kwa sababu niliomba ofisini, jamani naomba matangazo ya wiki mbili na show yangu hapa na nini, wadhamini.
Kudhamini yani.
Na of course Uplands FM walikuwa na huo ukumbi wao. Kwa hiyo ni ukumbi wa huyo Milinga, mwenye redio ndo mwenye huo ukumbi.
Oh.
Kwa hiyo akaniambia poa, piga show yako utalipa ukipata hela yako, 300,000 ya ukumbi.
Mhm.
Kwa 300,000 ya ukumbi nikaongea na hizo, akasema mimi wewe huna hela kunilipa, ila Mimi nitajigharamia nauli ya kutoka Dar mpaka hapo na nitajigharamia hoteli na misosi kila kitu. Tutapiga mahesabu baadaye.
Okay.
Wewe simamia promotion tupige show.
Mm.
Yes, hizo akawa nimeandaa matangazo hizo akaja. Lakini kabla ya show watu walinicheka sana na nini 7,000 hela nyingi, mtu wenyewe wa hip hop. Unajua mikoani kipindi kile mtu anafanya hip hop, wewe wakati kuna more music hapa kuna fulani angekuja.
Mm.
Baraka the Prince au nini unajua. Kwa hiyo nikaandaa hivyo, lakini nilichokuja kuwin ni kwamba kuna Tumaini University, kuna chuo cha Tumaini pia pale Njombe kilikuwepo wakati wanafanya mpaka diploma nafikiri ilikuwa.
Aha. Sasa hivi hakipo.
Nafikiri bado kipo.
Kinaendelea. Aha.
Yeah, sasa hivi ndio kilikuwa kinaanza anza.
Kwa hiyo wanafunzi wanatoka mikoa mbalimbali.
Kwa hiyo wanafunzi walikuwa wengi wamekuwa mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo niliweka target ile kwa sababu niligundua wanafunzi wa kike, hasa wa kike walikuwa wanapenda hizo business, muonekano wake na nini swag.
Swaga nini?
Uweze amini bro, ile show
Eh.
bosi wangu ambaye ni Milinga aliniambia hii show una fail mdogo wangu na utanilipa 300,000 yangu, amala utakatwa mshahara.
I see.
Nikamwambia sawa, ilikuwa Ijumaa.
Ehe.
Huwezi amini mpaka saa 4 ya usiku hiyo Ijumaa haitakiwi tena kuingia mtu mwingine, polisi wamekuja pale nje.
Eh. Mmejaa.
Imejaa na ilikuwa ni buku 7.
Ai bana.
Pigiwa simu nyingi sana, mimi nilikuwa nachukua hela mwenyewe, napigiwa simu nyingi mpaka na mapromoter, au dogo umetoka Morogoro mchawi umeroga nini. Lakini nilifanya matangazo mengi. Hizo business alikuja siku kama ya leo, show kesho. Kwa watu wameanza kumuona leo, wameamini kweli hizo kaja.
Okay. Yeah.
Kesho yake all day ameshinda, tukatembelea vyuoni kusalimia salimia, kaonekana onekana maeneo ya kula kula.
Mm.
Kwa hiyo ikasaidia hiyo show kupata watu wengi sana. Show ilikuwa ya historia, nakumbuka ilikuwa 2014 usiku wa Kidawa na hizo business.
Mhm. I see.
Sasa kilichotokea ni kwamba hizo aliporudi Dar, kila kana wasanii anawasimulia kuhusu mimi.
Eh.
Nikaongeza sasa namba ya washikaji ya wasanii kuwa kubwa.
Okay.
Darasa alikuwa anafanya show Mbeya.
Mm.
Narudi kwenye ile story ya Darasa, nilikuwa nakupa ili uelewe kuna kitu gani kitaendelea mbele.
Eh.
Darasa alikuwa anafanya show Mbeya, akanicheka akaniambia, oya mimi naenda kupiga kimeo Mbeya, lakini ninavyorudi si unajua hizi weekend bado zipo, inabidi nipite Njombe hapo, nimeambiwa una jambo lako wewe, tufanye jambo.
Eh.
Nikamwambia fresh. Nikaongea na mwenye ukumbi tena, bwana inabidi niandae kitu na Darasa hapa nini. Poa poa, haya tukaandaa hiyo show na Darasa. Wiki nzima tumefanya matangazo, imagine.
Eh. Eh.
Siku kama kesho ndo show, Darasa kafika kama leo. Jamaa mwenye ukumbi kama leo hivi jioni jioni kama saa 1 saa 2 ananiambia, oya dogo, kuna mtu katokea kapanda dawe la ukumbi, kwa hiyo kama vipi cheza na 500,000 au kama hauna bwana mimi sichukui 300.
Mm. Dau. Tafuta sehemu nyingine.
Tafuta sehemu nyingine, piga mchongo. Sasa hizo maana yake tunazungumzia fitna hapo sasa.
Mm.
Mtu dogo, mbona show ya kwanza kama katusua hivi tumletee hizi saizi au vipi? Da, tukaskuti pale 500,000 mimi sina kutoa. Alafu nikiangalia mazingira yalivyo nini, tutakuwa tumemfanyia kazi jamaa mwenye ukumbi.
Mm. Mhm.
Darasa akaniambia usikonde mwanangu, tafuta sehemu nyingine yote tutaweza tukapiga tu. Kwa tukaenda kupiga kwenye kama pub tu hivi, iko sehemu.
Eh.
Baada ya show kuisha bro, tukapata kama 200,000. Tumepata 200,000, huwezi amini Darasa.
Hata gharama hazijarudi.
Asijarudi Darasa kaniambia mwanangu sasa tunafanyeje?
I say.
Hiyo 2014.
Mm. Eh.
Akaniambia lakini mwanangu mimi natakiwa nirudi Dar, wewe unabaki hapa au vipi? Kwa hiyo kuna namna fulani tulifanya hiyo 200,000 tulioipata, lakini akaniambia mimi nakuona wewe mbali sana.
Mm. Eh.
Endelea kumove, hizi changamoto zinatokea. Mimi najua kwa nini imetokea hivi, story yako ya hizo business watu wanaijua.
Mm.
Mimi tumekuja kufanya hiki nini, watu wanaijua. Kwa hiyo mimi naamini kuna sehemu tutafika tu mwanangu, usiache kufanya kwa maana kuona mbali. Akanipiga tena kwenye bega langu la kushoto ili ta ta ta, akaondoka Darasa.
Yeah.
So karibu wangu na Darasa ukaanza kuwa hapo, akawa mshikaji na nini, tunaenda. Ametoa ile kama utanipenda ina hit too much, ina hit.
Mm.
Wale jamaa wenye ule ukumbi wakampigia Darasa, wanataka kufanya naye show.
Mm.
Darasa akanipigia mimi simu, akaniambia oya, wale jamaa wa Njombe unawakumbuka wale kipindi kile tukaletewa noma tukapata 200,000? Nikamwambia yeah.
Eh.
Wakati huo niko Ebony sasa, nishatoka Njombe.
Aha.
Akaniambia anakumbuka, akaniambia yes, sasa wamenipigia simu wanataka kufanya show pale.
Mm.
Sasa binadamu walivyo, si unaona, nilikwambia movement zinaendelea, wewe uko Ebony, mimi niko sasa hivi, ngoma zinatusua hizi hapa, wanataka show zetu.
Yeah. Yeah.
Mwanzo walituletea noma. Sasa wewe simama kama manager.
Aha.
Chini ya milioni 2 usichukue. Yani simamia show milioni 2, chini ya milioni 2 tuende kufanya kazi nao jamaa. Kwa mimi naambia wakupigie. Kwa jamaa wakampigia Darasa, akasema ah bwana mchekini manager mshikaji ambaye ndo anasimamia mchongo, Fredoo yule mchekini.
Mhm.
Jamaa washanifanyia ubaya, wanatakiwa warudi sasa waniambie bwana Darasa katuambia wewe ndo
I see. Eh, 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 eh. Yaani bila wewe Darasa wampati.
hawampati. Kwa hiyo wakarudi tena kwangu, nikamwambia bwana hapo sisi tunakuja kwa milioni 2 kufanya kazi fresh, hamna noma wala nini. Umeona hiyo story. Kwa hiyo Hizi ni changamoto ambazo mikoani tunakutana nazo kama watangazaji, kwa sababu watangazaji 90% nimekwambia wa mikoani ndo wanaoandaa show.
Yeah. Sawa sawa.
Wasanii wanapiga simu, bwana weekend mimi sielewi vipi hapo, kwa sababu ushamcheck check kwenye interview mara nyingi, nitumie sauti, nitumie sauti, ngombe sawa wewe tufanye kitu basi hapo, jambo linatokea.
Ehe. Eh. Tufanye jambo.
Na kuna muda tunakutana na misala, kumbe unakuta mtu yupo kwenye management
Ah, nataka kufanya mwenyewe bila management kujua. Alafu baadaye wanakuja kugundua.
kujua, kimya kimya, unakuja kutafuta baadaye wewe, yani kwamba wewe umeenda show hapo hivi na hivi, anambia
Ndio shilingi ngapi?
lakini mimi kwa sijui uliingiza shilingi ngapi bwana, unamtajia hivi na hivi, baadaye inakuja kuonekana au bwana umenichomea mimi kwa bosi au nini, lakini kumbe sisi tulikuwa hatujui wewe uko chini ya uongozi, umefanya ndani kimya kimya.
Yeah. Ah. Unapiga kimeo.
Ndio maana hata kwenye IG yako labda pengine ukuposti mchongo, unaona inaathiri yeye kwa waandaaji wa show za mikoani.
Alafu sasa inaathiri pia ujue. Yeah.
Kwa sababu matangazo ndio yanaleta watu, watu wanaamini bwana Skywalker atakuwepo hapa.
Alafu wewe mwenyewe hujasema sasa. Yeah. Alafu hatuoni posti.
Hatuoni post ya Skywalker, watu
Kwa sababu akiposti nani management inauliza vipi?
itaona.
Yeah.
Kwa kuna hizi changamoto nyingi nyingi tu kwa watangazaji wa mikoani ambao tumewahi kupita huko kufanya kazi kwenye radio za mikoani.
Yeah.
Ziko nyingi sana bro.
Na Fred, nani ambaye ni msanii mkubwa sana aliwahi kukusurprise kwenye interview? Yani ukasema wow, yani jamaa mbona kama ananiheshimu sana.
Bwana Diamond Platnumz.
Ilikuwaje?
Ya Diamond nakumbuka kwanza salute kwake kwa sababu naweza nikasema Diamond ni moja kati ya wasanii ambao atabakia kuwa kwenye level nzuri ya maisha yake ya usanii na sanaa yake kwa muda mrefu, kwa sababu ana hiyo kitu. Sijui kama anaigiza kwa sababu mimi nimekutana nayo hiyo, unajua.
Okay.
Ana hiyo kitu ya kumpa mtu heshima kwa alivyo. Mimi nimekutana nayo hiyo kwenye Wasafi Festival ya 2018 kama sikosei, ilikuwa 2018, yes, walikuja Iringa na mimi nikapewa nafasi ya kufanya interview na Diamond. Unajua 2018 ni mwaka ambao bado Diamond ana ukubwa wake ule mkubwa bado vile wa moto mno.
Wa moto mno mno.
Kwa hiyo anakuja pale yuko na wakati huo ana ngoma na Omarion, imagine.
Imagine African Beauty.
African Beauty, yeah, amekuja pale kwenye so mimi nafanya show ya mchana, nika bwana anakuja jamaa saa 8 kwenye interview kwako hapo. Kwanza kwangu ilikuwa da, anakuja Diamond naongea naye nini? Kwa sababu hawa watu wa kawaida wengine washatuvimbia sana. Sasa Diamond itakuwaje uvimbaji wake sitakuwa sio poa. Alichelewa kidogo kwenye interview na nini, alipofika nilianza kugundua kwamba huyu ni mtu sahihi sana na anajielewa. Alipofika tu akaomba radhi.
Oh yeah.
Chelewa kama nusu saa hivi. Bwana samahani bwana. Samahani kaka nimechelewa interview na nini? Nikamwambia hamna shida. Akakaa chini. Tukaanza kufanya interview. Sasa jamaa alivyokuwa ananisikiliza, alivyokuwa nijibu maswali ambayo namuuliza, namna ambavyo anaongea na mimi, nikajihisi mimi na mimi mkubwa hapo hapo.
Yeah.
Nikawa nazidi kuwa na confidence ya kuongea naye jamaa. Hakuonyesha dharau, hakushika simu, alikuwa ananisikiliza. Unajua kwenye interview mtu ananisikiliza. Hapo unajua hapo hivi bro, unajua hivi na hivi.
Yeah.
Yani kitu mimi naona yes, Diamond anafanya naye interview anifanyia hivi. So hiyo mimi ilinipa nguvu na ninayo hiyo interview, huwezi amini mpaka leo.
Moja kati ya interview zako bora bila shaka.
Tangu nimeanza kutangaza, interview yangu bora na interview yangu kubwa ilikuwa ni na Diamond Platnumz 2018, alikuja Iringa kwenye Wasafi Festival.
Ah. Yeah. Sure.
Ya ilikuwa interview kubwa kwa sababu jamaa alibehave sana na kuna maswali nimuuliza makubwa magumu aliyajibu vizuri.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo I appreciate. Yani natamani kuna muda watu wawe na hizo attitude pia kwenye hizi interviews mikoani.
Yeah, sure.
Na huwezi amini kwa sababu jamaa alivyokuja kwenye interview ameingia ndani, barabara ya Iboni iko Windini sehemu fulani hivi ina magorofa gorofa ya Wahindi wa zamani na nini, barabara ilifungwa hiyo kwa sababu watu walivyokuwa wengi.
Watu wamejaa.
Sasa kaingia kwenye interview ndani, uko nje wote wameweka viredio wameviwasha, wanasikiliza.
Wanawasikilizeni.
Kwanza dogo anafanya na interview ni dogo mmoja hivi au vipi? Alafu kaingia Diamond ndani, watu nje, kaja na mkuu wa wilaya akasindikizwa pale bwana Richard Kasesela.
Oh yeah, hatari mzee.
Unajua ile noma, yani ulinzi mkubwa, yani mimi ndo niko ndani afu ndo natakiwa nimfanyie interview jamaa. Kwa hiyo nilikuwa nasikilizwa na watu wote, sikutetemeka, yani nikafanya interview jamaa, interview yangu kubwa na sitokuja kuisahau kwenye Kwenye safari yangu yote ya utangazaji ilikuwa ni ile bro.
Yeah, sure.
Yeah.
Yaani unajua unachokisema, kwa mfano kwa mimi ambavyo nimefikia, kwa sababu msanii wa Afrika sasa hivi anitishi tena, lakini mtu Jay-Z huyu hapa mwanangu, au Beyonce huyu hapa, lazima kidogo kamoyo kawa kanaenda mbio.
Yeah. Yes, Jiga huyo. Yeah, imagine. Lazima uwe kwenye nani fulani hivi unaona kabisa yes, da, noma sana.
Yeah. Kabisa kabisa.
Na unajua si kule mikoani hatuna hizi, kwa mfano sasa hivi nimekuja mainstream, nakutana na hizi mambo kwamba fulani apigwe hapa, fulani apigwe hapa.
Yeah. Mikoani hamna hiyo kitu.
Hizo mambo si mkoani hatuna. Kwa hiyo yani kule sisi hii inanishangaza yani.
Mambo hii inakushangaza ujue. Hiyo ndo daa karibu.
Hii inanishangaza kwamba bwana Skywalker hataki kupigwa ngoma zake hapa kwetu, au fulani hataki kupigwa pale.
Ukiingia kwanza unapewa kwanza ile blacklist, yani orodha bana, hawa bana walizingua.
Bwana.
Kwa hiyo hii hamna kumuongelea wala huyu huyu. Lakini trust me, watu wanashangaa sasa hivi.
Uwe.
Unajua kwa mfano kama sisi wanatushangaa sana kwamba how come mko fair kwa kila mmoja, kwa sababu hizi mainstream media zimeanza kufanya hiyo kitu kwa muda mrefu kiasi ambacho mpaka watu wanahisi kwamba sio rahisi kwa media kuwa ya kila mmoja kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Anakushangaa, SNS naona mko fair. Sio hivi, yani ni hizi siasa sasa, haya makampuni yetu makubwa, yani ishazoeleka na ishaaminika hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo zimebaki redio chache sana kama hizo za mikoani kwamba zenyewe ziko fair kwa kila mmoja.
Zina support kila kazi. Yani mkoani ukiambiwa tusipige wimbo fulani, hamna.
Yeah.
Yani wana support kila kazi.
Unashangaa.
Yani kila kazi inasapotiwa na kwa ukubwa ule ule yani. Kwa hiyo mimi nafikiri wasanii pia kuna muda wasanuke kwamba licha ya heshima ambayo wanaipata wakiwa Dar, mikoani kuna watu wengi sana ambao wanaongeza hizo views kufika milioni mzee.
Yeah. Yeah.
Yani kuna watu yani wana mapenzi makubwa sana na muziki wanaofanya wako mikoani. Kuna watu wanafuatilia vitu wanavyovifanya wako mikoani na wana akili timamu. Yani ukionesha kitu fulani cha kudharau, mi siwezi kutaja ni nani, lakini kuna wasanii ambao walishaleta dharau mikoani kama Mbeya, mpaka inafikia hatua mtu akwambia huyu tusimuone tena mkoa huu.
Mnapigwa wanted.
Yeah, yani bwana sisi hatutaki kumuona, kama akifika hapa labda aombe radhi.
Yeah. Na Mbeya huko ni balaa ukipigwa wanted.
Watu wana msimamo huko mzee, watu wana msimamo sana, yani ni watu ambao wako hivi bwana huyu hatakiwi kwa sababu kaonesha dharau kwenye kizazi chetu hiki.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Fred, mimi nilipokuwa RFA, ukiwa mkoani hizi redio za Dar yani zinakuteseni sana kwa sababu wana access na kila mtu, my exclusive interview na nini.
Ndio?
Kwa hiyo kuna wakati yani pressure juu kwa kweli kweli kuhakikisha kwamba mnasikilizwa.
Yeah. Ndio.
RFA ilikuwa ni rahisi kwa sababu coverage ilikuwa kubwa, kuna redio hizi kubwa kuna sehemu zilikuwa hazifiki, kwa hiyo utasikilizwa tu, unaona.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya redio kama Clouds iliposambaa kila sehemu, ilikuwa ni nightmare kwa watu kama sisi.
Okay. Yeah.
Yeah? We imagine huko hewani, alafu hizi redio unajua zina system, mixers hizi kubwa kubwa, unasikiliza redio zote ukiwa ndani.
Yeah.
Bana hapa unamsikia Dazan anaongea labda na Alikiba live.
Yeah.
Lazima upagawe kidogo, sema hivi nani ananisikiliza muda huu kama huu jamaa.
Unapagawa lazima upagawe, yeah. Na tunaifanya sana hiyo ukiwa mkoani.
Yes.
Yeah.
Hiyo ilikuwa inakutesa kiasi gani? Maana mimi ilikuwa inanipa pressure. Yaani hata kama nikipanda daladala, ndio ulikuwa usafiri wangu Mwanza, daladala kwenda kazini. Unakuta redio nyingi zinasikiliza Clouds, inanikata kinoma noma. Yaani nikisikia mtu anasikiliza RFA nasema asante. Wewe ulikuwa unakukata kiasi gani?
Okay. Mi ilikuwa inanikata na inanipa changamoto sana, na ndio maana unakuta ilikuwa kuna muda unaingia mpaka bajeti zako za mfukoni. Unajua mikoani ili kufanya kitu cha ziada unaingia mpaka mfukoni kufanya jambo lako.
Yeah, kufanya kitu extra. Yeah, man.
Huwezi amini bro, mimi nilikuwa kuna muda nasafiri yani kutoka Iringa na kuja mpaka Dar. Baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nakutana nao ni mashahidi, na voice recorder yangu ninayo mfukoni yani.
Kuja kupiga exclusive interviews kwa gharama yako mwenyewe sometime.
Napiga exclusive zangu kadhaa hapa kwa gharama yangu, na nafikia hoteli anaweza nikatoka kule kwa sababu unakuta 25,000 kwenda na kurudi 50, nimejiwekea labda 100,000.
Yeah.
Na mambo yangu mengine ya Dar hapa hapa na pale, so nikiwa na mshahara umetoka na 200,000 yangu, mimi nimesha sacrifice sana mpaka kuja na kuja kuishi Dar.
Oh.
Yeah, naingia na 200,000 yangu. Nafikiri wewe mwenyewe nishakupigia kuna siku simu kana bana niko Mlimani City hapa nikashindwa kuonana na wewe.
Yeah, ulikuja. Yeah. Ndio ilikuwa mesha hizo.
Nilibanwa na ratiba. Ndio mishe hizo yani. Kwa naingia Dar weekend Natoka kule Ijumaa nakula magari ya jioni yale, beba manyanya, amepeleka mafuso au nakula, unaingia kwa sababu unatoka kwenye show saa 10, unaingia Dar hapa saa 7 za usiku, ili Jumamosi uitumie ukiwa Dar, Jumapili unatakiwa ugeuke show.
Yeah. Unageuza. Kwa sababu mchana Jumatatu na show.
Na kuna muda wanasafiri mpaka hata ofisini hawajui, ila unawa surprise na ma interview.
Yeah. Okay.
Umeingia kwa touch huko studio, ukutana na washikaji wa session, unarekodi, naondoka na interviews zangu.
Yeah.
Unaingia wapi, unamface mtu hivi. So hiyo ilikuwa inanipa changamoto kama nikishindwa kusafiri wakati mwingine
Yeah.
unaweka vocha ambayo hata haikutakiwa kuwekwa kwa muda huo, yani bajeti yako, ili kupata, kwa sababu unajua fulani ametangaza kesho anaachia ngoma, kwa hiyo lazima ataenda tu kwenye show fulani kufanya interview.
Yeah.
Kwa hiyo unamwahi mapema bwana fulani. Sasa unajua kuna kipindi pia ilikuwa wasanii lazima waende kwa Skywalker kwanza, waanze kutambulisha dude kwa Sky, wafanye interview sehemu fulani, ndo unakuta anakutafuta wewe.
Yeah. Alafu ndio wengine mfuate. Eh.
Hii pia imetutesa sana.
Yeah. Hata redio zingine hapa Dar zilikuwa pia zina mind hivyo ujue.
Yes, imetutesa sana hiyo. Yani
Mm.
mtu anakucheki bwana, leo naachia dude, ambaye poa, mimi niko mkoani huko mbali, najua utakuwa busy baadaye.
Yeah.
Nitumie sauti, maswali yangu ni haya, email ni hiyo, iangushe ngoma hapo, mimi nacheza nayo ngoma. Ngoma inatoka leo sawa.
Yeah.
Ah, poa poa. Baada ya hapo apokei simu, ajibu message. Lakini baada ya kutoka sehemu fulani kufanya interview, ndio unakuta kutafuta baada show saa 10 show ishaisha.
Ndio ananaisha. It's useless.
Kashamaliza. Yes, kwa sababu nafikiri sijui alikuwa anatafuta hiyo exclusive.
Okay.
Yes, unakuta anakutafuta wewe baadaye kabisa, bwana Ngusuli bwana, nilikuwa niko tight kidogo na nini. Sasa mimi na akili timamu, najua na nilikuwa nasikiza show au vipi? Unaona bwana.
Ah, I see.
Kwa mimi hiyo bro imenipa sana pressure na nimetumia gharama zangu nyingi sana ili kuiweka sawa hiyo, at least upate wasikilizaji kuwaaminisha kwamba una kitu chako unakifanya.
Mm-hmm. Na mtangazaji yoyote wa mkoani hamu yake kubwa ni kuja Dar yani.
Yeah. Kabisa.
Yaani sidhani kama kuna mtu ambaye anataka tu akae huko. Kila mmoja anaziwazia hizi redio za hapa. Bila shaka na wewe ilikuwa hivyo.
Kabisa.
Ulianza kupambana lini
Kwa ajili ya kuja Dar.
ili uje Dar yani?
Yaani mimi nafikiri day one kabisa naanza nikiwa Ulanga najitolea, nilikuwa nafikiria kuja Dar.
Oh yeah.
Kwa narudi tena nyuma mpaka nafika Uplands pale na kubali kuchukua mshahara mdogo, nimewacha mshahara mwingine mkubwa.
Mm. Yeah.
Dream yangu ilikuwa ni ile coverage ya Njombe kubwa, watu wanisikie sikie ni move.
Sure.
Kwa nilipofika Ebony ndo nikaongeza hasira zaidi, kwa sababu Ebony ni radio ambayo inasikika baadhi ya mikoa ikiwemo Dar pia.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa nikaona kama nasikika Dar sasa hivi means kwamba mimi natakiwa no, ni nyanda za juu kusini tu, kule ilikuwa ni Mbeya, Njombe na hapa Dar.
Na Arusha pia inaenda. Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilipokuwa Ebony ndo nilikuwa nawazidi kuongeza hasira zile za kuja Dar sasa.
Mm.
Unakuta washikaji wakija wana show love, kuna imekuja Fiesta pale na watu wa Clouds
Yeah.
wanakuja interview, kwa sababu ni washikaji ambao unakuta matangazo yao si ndo tunayafanya, kwa sababu Ebony ukubwa wake ulifikia hatua hata uwe na show yako unaifanya lazima ulete matangazo pale, kwa sababu yani kuna watu mpaka wakisikia kitu Ebony amekisema ndo naamini bwana noma hilo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wanakuja wanakuwa family.
Mm-hmm.
Kuna kipindi walikuja Clouds kwenye Fiesta, wakawa watangazaji wao wanaingia kwenye vipindi vyetu. So mimi nilipata bahati kwenye kipindi changu akawa anaingia Millard Ayo.
Mm. Okay. Uko na host naye.
Nikawa kama siku tatu hivi.
Ah.
Sasa ile hali ukaa tuna Millard kakaa huku, mimi nimekaa huku, tunafanya kipindi pamoja, tunapiga story, nikaona dai bwana, dai hapa.
Uko unajihisi ushafika huko.
Dai hapa. So kuna vitu vingi hapo, hasira zazidi kuongezeka, zazidi kuongezeka.
Okay.
Na ile hali ya kuja da weekend nyingi kufanya ma interview na kukutana na wana, naingia hapa natoka pale, inanipa nguvu, inanipa nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa hata nilivyokuja da sikuwa na ule ugeni wa hivyo.
Sure.
Yeah.
So, kazi ikoje East Africa Radio? Umepokelewaje na wasikilizaji? Unakiamsha mwanangu, yani kazi nzuri mno.
Yeah. Okay, nashukuru sana.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah.
Yani kwa sababu ametoka jembe pale JR na unajua alivyokuwa na kimbiza mkali.
Ndio Jera Junior. Mkali sana mshikaji.
So kama nyinyi mngekuwa kidogo wazembe pangepwaya pale.
Yeah.
Lakini naona kazi nzuri na Big Boss mwenyewe Dula yupo.
Pange pwaya.
Mnampa nguvu sana. Kazi nzuri mno wewe pamoja na Lesa.
Yes, Dula anasema pia anatuambia namna ambavyo anapata nguvu kutoka kwetu, na kitu kizuri ambacho nimekutana nacho pia ni anatusupport sana Dula.
Yeah. Yeah. Oh.
Dula ni mmoja kati ya watu ambao anakuangalia, anajua weakness zako, alafu anakushape kinamna yake fulani.
Okay.
Kwa bwana hii iwe hivi, kifanya hivi itakuwa noma.
Mm-hmm.
Unaweza kukaa tu pale akakwambia unafungua show leo mzee.
Ah.
Show hili hapa linaanza, DJ anapiga ngoma la kwanza, akamwambia unafungua show wewe hapo mzee wangu. Run sheet hiyo hapo, fungua show hapo.
Uh-huh.
Kwa unakuta hizo nafasi ni nafasi kubwa anatupatia ili kutujenga kuwa bora zaidi.
Mm.
Lakini pia producer wangu mimi ujue sikuwahi kuwa na producer before, kwa sababu mkoani hamnaga mambo ya producer.
Wewe mwenyewe unafanya kila kitu.
Yaani mkoani wewe unatakiwa utafute story mwenyewe, una edit mwenyewe, maadobe haya unayajua, cheza nayo utajua wewe yani.
Yeah. Kila kitu. Alafu hiyo inajenga sana.
Yes, unaandaa content, kila kitu ni wewe mwenyewe mpaka unaingia on air, story inaruka, kipindi kinafanyika ni wewe.
Mm.
So kufika East Africa pia nimekutana na vitu vipya.
Yeah. Mm.
Yeah, kuna maproducer wa show hapa. Kwamba unafika sawa, una story labda umekuja na idea content unaweza kumpatia, lakini mwisho wa siku huyu jamaa ameajiriwa kwa ajili hiyo.
Kaajiriwa kwa ajili hiyo. Mm. Yeah.
So kuna jamaa mmoja pale ana akili nyingi anaitwa Grayson Gideon.
Mm.
Grayson ni mmoja kati ya watu ambao yani ana uwezo wa kujua kitu kizuri.
Very bright. Yeah.
Yes, ni akikaa anamwambia Fred, yeye nimekusikia, nimekuona wiki ya mwanzo nilikuacha hivi na hivi, lakini natamani ufanye hiki na hiki na hiki, uje kwa hivi na hivi.
Okay.
So tunafanya brother, nafikiri tuna vitu vingi vya kuvifanya zaidi kwa sababu tunazidi kukua.
Mm. Yeah, man. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Well, I see. Nadhani wengi sasa ambao wanakusikia zaidi kwenye radio lakini hawakufahamu kwa sura na nini, watasema wow, okay, kumbe huyu ndo Fredoo, ndo hivyo.
Yeah. Kwa sura ya yeah.
So kila laheri mwanangu, mimi nakutabiria makubwa sana kwa sababu you got it mzee, sauti unayo, flow unayo, uelewa mambo unayo.
Mm-hmm.
I mean, you are born to do this, au sio?
I appreciate man bro.
So utafika mbali sana. Lakini najua wanakumiss sana huko Iringa hii bwana.
Mimi yeah. Napokea simu nyingi na kuna watu unajua wanasahau kwamba hii ni biashara. Yaani nimeshaingia kwenye mfumo mwingine wa biashara na watu wengine. Yaani Ebony nimefanya, wamenilea sana, wamenikuza sana kwa sababu level ya utangazaji ni tofauti na ilivyokuwa Njombe.
Yeah.
Lakini nimekuja kwenye level nyingine ya biashara pia, na ni mshindani wetu amekuwa Ebony sasa hivi tena, unaelewa. Unakuta pale umeweka picha ya East Africa na nini, mtu anakuja na comment chini pale kwamba sisi tunakumisi sana Ebony mwanangu, unarudi lini Ebony? Kwa hiyo anachofakia naomba, Ebony Iringa tunasikika hapo, tunasikika, nataja frequency ya Iringa naiweka pale. Bwana tunasikika hapo hivi, tusikilize, mbona tunasikika?
Yeah.
Kama umenimiss mimi bado nipo huku, unaweza ukanisikia pia.
Chuni cha malawana hapo.
Tuni tu mwanangu, tuko na wanetu tunaumiza hapo Iringa tunasikika. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu hata wa Iringa ambao wamekuwa wakitamani nirudi Ebony ama niendelee kubaki Iringa, mimi pia napenda kukua.
Mm. Yeah, man.
Kwa sababu niko na dream kubwa. Napenda kufika sehemu fulani. Unaona leo tuko hapa na Brother Sky, kitu ambacho kwangu mimi ni kikubwa sana bro, kwa sababu umekuwa ukiniinspire tangu uko RFA.
Yeah. Yeah, man.
Nimekuwa mdogo nasikiliza, mara nyingi tumekuwa tukichat na nini, leo nimekuja mpaka hapa tunafanya interview, namna fulani ya ukuaji kwangu. Kwa hiyo kibiashara sasa hivi tuko East Africa Radio.
Yeah, man.
Kwa hiyo tusikilizane, kama uko Iringa wanatusikiliza fresh tu.
Au sio? Endeleeni kumchukulia kama mwanenu bwana, amekuwa kabisa.
Familia na of course naiwakilisha vizuri sana. Imagine kuna watu wanafikiri mimi ni mtu ambaye natokea mkoa wa Iringa, kwa sababu hata nilivyotambulishwa siku ya Dula ananitambulisha, alisema kwamba kuna kijana fulani machachari sana kutoka Iringa.
Yeah. Yes.
Kwa watu wanaamini mimi ni mtu ambaye natokea Iringa kabisa nyumbani.
Yeah.
Na mimi naibeba hiyo kwa sababu ni sehemu ambayo nimekulia. Of course mama yangu ni mtu wa Iringa.
Na unajua kwenye radio iko hivyo. Kwa mfano, nikupe mfano mimi career yangu ilianzia Musoma.
Yeah. Aha.
Lakini mimi sio wa Musoma, lakini Musoma nzima iko proud na mimi.
Kwa bwana jembe letu lile pale.
Mimi mtu wao yani, unaona, kwa sababu nimekuwa nao, wamenisikia na nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hata kwa Iringa ndo hivyo yani.
Yeah.
Morogoro wale waliokuwa wanakufahamu pia ni hivyo hivyo, lakini pia Iringa kwa sababu ndio ilikuwa kwenye piki yako hii kabla ya piki kubwa ya East Africa, bado unawakilisha Iringa kama kawa yani.
Yes. Ndio. Naibeba begani vizuri na nimekuwa nikisupport hata watu ambao najua wana vipaji kweli, kwa sababu nimekuwa kuna vipaji vikubwa vingi, nimekuwa nikisupport yani hao watu na nini, yeah.
Yeah. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Nimekuwa nikiwasupport. Kwa hiyo hivyo Iringa bado nyumbani, yeah.
Love, love, love nyingi, au sio? I say Fredoo, mimi nashukuru sana kwa kuwa nami hapa leo. Kazi njema, au sio?
Mimi nashukuru sana pia bro, asante sana.
Na wewe pia ambaye umekuwa nasi hapa kwenye interview hii.
Yeah, asante sana.
Mimi naitwa Frederick Bundala, mwenzangu ni Fredoo, ni Fred lakini yeye aliamua kufupisha, au sio? Freddy au Fredoo Mbunji ndio jina lake.
Yes.
Hadi siku nyingine tena kwenye mazungumzo kama haya, kwa heri.